Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV? Ujambo na I hope uko mzima. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Niko na mchambuzi mahili kutoka Duma TV, Abdulaziz
Alwatsan.
Bana, leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na moja kati ya tetesi ambazo this time ziko sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na wachezaji wa Yanga lakini pia wachezaji wa Simba ambao wataachwa. So leo ngoja tudili kwanza na wachezaji wa Yanga, alafu next time tutakuja na wachezaji wa Simba ambao kwa tetesi inasemekana kwamba wataachwa dirisha dogo. Abdulaziz, hizo mambo kwanza umezisikia mzee wangu?
Nimezisikia na sio nimezisikia mara moja mara mbili, nimezisikia mara nyingi sana, zaidi ya mara tatu. Nimesoma pia katika kurasa za Instagram, Facebook, YouTube, Twitter pia nimeangalia, nimekutana na tetesi kama hizo, na ni taarifa ambazo huwa zikitolewa na baadhi ya watu mimi huwa nawaamini kidogo, na ndio maana nimeona leo tuweze kushare na watu kuhusiana na masuala haya, kwa sababu nawaamini, basi naona huenda kukawa kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea. Lisemwalo lipo Kendrick, na kama halipo huenda hivi karibuni linaweza likatokea.
Sasa bwana, lakini Abdulaziz, Yanga swali wacha wachezaji hapa kabla ya kusajili wachezaji wapi, inakuwaje tena mzee wangu wachezaji wengine wanataka kuachwa?
Unajua moja kati ya kitu ambacho kitamfanya Yanga aweze kulalamika sana na kuendelea kusema kwamba connection ya timu bado haipatikani ni kuacha wachezaji wengi sana ambao walikuwepo katika kikosi cha kwanza. Ukimzungumzia Kevin Yondani, ukimzungumzia David Molinga Ndama, hivi fikiria sasa hivi Molinga alivyokuwa moto kipindi kile, ndio alikuwa top scorer wa Yanga kwa kipindi kile. Fikiria zile cross ambazo anazipiga Tuisila Kisinda, anazipiga Kibwana Shomari na Asini Mustafa, zingekuwa zinamkuta Molinga pale ambaye tayari amesha gain experience kidogo, mambo angekuwa zaidi vizuri kuliko hivi ambavyo tunaongea, na labda idadi ya magoli huenda ingekuwa kubwa, kwa sababu Molinga tayari ambaye gari lake lilikuwa lishawaka hapa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watavikosa sana Yanga endapo itakapoacha wachezaji wengine wengi zaidi, kwa sababu unapomzungumzia Haruna Niyonzima mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini unapomzungumzia Kevin Yondani ambaye ameacha, Juma Abduli ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Ndio maana unakuta klabu huenda ikawa inatafuta muda, inahitaji muda zaidi kupata connection, lakini huenda wachezaji wale wangekuwepo mara ya kwanza, connection ingepatikana kwa muda mfupi kuliko kuleta wachezaji wa kigeni, kuleta wachezaji wapya katika kikosi ambao hawajawahi kucheza pamoja hata siku moja. Huwa watu hawafundishwi mpira bali wanafundishwa falsafa, na ili kuzielewa vizuri falsafa za mchezo inabidi mkae zaidi ya muda, mkae kidogo, lazima muelewane, kwa sababu mwalimu, kila mtu ana talenti yake. Unajua katika mpira bwana, kitu kigumu watu wanashindwa kukitambua. Kila mchezaji huwa anakuja na talenti yake, ana kipaji chake. Huyu anaweza akacheza namba zaidi ya mbili. Angalia mtu kama Erasto Nyoni Simba anavyocheza, namba zote za nyuma anacheza. Je, mtu mwenye talenti kama hii unamuunganishaje na mtu mwenye talenti fulani? Angalia talent aliyokuwa nayo Ditram Nchimbi Duma, mweke popote atacheza yeye mbele, anaweza kukaba. Je, utamconnect kweli Duma acheze na Michael Sarpong kwa muda gani? Ili chemistry yao iweze kuiva lazima awe na muda mrefu sana. Kwa hiyo swala la kuacha wachezaji ni swala zuri, kwa sababu unawaacha unaleta wazuri kuliko waliokuwepo, lakini ukiwatoa watu wengi, ukiwaacha watu wengi, utahitaji muda zaidi kujenga tena timu. Ndio kitu ambacho tunaweza kukizungumza hivi sasa. Wale walioachwa waliachwa, la hao ambao wanahitaji kuachwa wataendelea kuachwa, wataachwa kwa sababu timu inahitaji maendeleo kila siku, siku baada ya siku iweze kukua, sio siku baada ya siku iweze kushuka chini.
Bana, kwa Yanga kama misimu hii mitatu Abdulaziz mfululizo, hicho kitu nimekiona. Kuna timu ambayo nafikiri ilikuwa ni uzao wa kina Makambo. Timu ilikuwa inaelewana sana. Tulikuwa tunaona Juma Abduli alikuwa akitokea upande wa kulia, jinsi alivyokuwa anamwaga majalo na yanamfika Makambo. Lakini tusahau pia kwa nani huyu bwana huyu alikuwa mlinzi wa kushoto huku, Ibrahim Ajibu Migomba. Bana, tunaona Ibrahim Ajibu alikuwa akiweka assist zake na zilikuwa zinamkuta Makambo na Makambo anafunga. Zilikuwa zikimkuta nani huyu alocheza Yanga kwa mafanikio makubwa, Hamis Tambwe. Wote walikuwa wanaofa vitu vikubwa sana pale Da Young Africans. Lakini msimu baada ya kuja Mwinyi Zahera watu wakagawanyika Abdulaziz. Huyu akapita huku, fulani akapita kushoto, mambo yakawa tafarani. Unajua Ilikuwa ni timu nzuri sana. Tukaja tukaona baada ya kina Amissi Tambwe kuondoka, wakaja watu wengine wanaitwa kina Sadney Urikhob. Tunakumbuka kulikuwa na watu kama kina Balinya, kulikuwa na watu wengi wengi sana, na ambapo ndipo alipopatikana Lamine Moro ambaye mpaka sasa hivi bado anasalia katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Yanga kama wamezoea hivi Abdulaziz, kila msimu kuchukua wachezaji wapya, na inawezekana ndio kitu ambacho kinawakosti wao kutokuchukua ubingwa.
Ni falsafa vilabu vingi sana duniani kubadilisha wachezaji kila mara, kwa sababu kubadilisha silaha vitani si jambo baya, lakini angalia silaha ambayo unaenda kuitumia ni nzuri kuliko ambayo umeiacha. Sio jambo baya kabisa kubadilisha silaha kila mara baada ambapo unapata mapumziko vitani ama unavyoendelea kupigana. Ni vizuri sana kubadilisha silaha. Yanga ni timu ambayo ina mwamko mkubwa sana, inahitaji kufanya mabadiliko sana. Imepoteza ubingwa wake misimu mitatu mfululizo ambayo amekuja kuimiliki Simba. Yanga inahitaji kurudi katika ile ari ambayo alikuwa akiendesha Yusuf Manji, ile Yanga akampa tena, kuna Kamuso pale, kuna Shishimbi, alafu anapiga mali kwa Mbuyu Twite, mambo anakuwa sawa kabisa, anakuja kumaliza ngoma Adon Ngoma anakuja kumalizia mali, watu wanarudi kambani, watu wanarudi kati kuanzisha mpira upya. Yanga ndio imemiss zile moments. Sasa ili kuzirudisha zile moments lazima ufanye maandalizi, lazima ufanye mabadiliko katika sehemu ambayo unayo. Ndio kitu ambacho Yanga wanakuja kukifanya. Si kwamba wamezoea kubadilisha sana kila msimu, lakini kuna kitu Yanga wanakitafuta na itachukua muda mfupi sana kukipata, kwa sababu endapo atakapoendelea na kikosi hiki, kwa sababu tumeona strength ya kikosi hichi ambacho anacho. Hivyo wakihitaji muda, wakipata muda, wasipokibadilisha hiki chote, huenda Yanga ikawa timu ambayo hatari sana msimu huu ama msimu ujao. Huenda Yanga ikawa inakipata kila ambacho ilikuwa kikitaka kwa muda wote, mpaka imesababisha wabadilishe wachezaji kwa muda tofauti tofauti.
Sawa, bana, twende moja kwa moja Abdulaziz bwana. Nimesikia taarifa bwana. Kuna wachezaji pale tetesi lakini wanaweza kaachwa, akiwemo Haruna Niyonzima Hakizimana, akiwemo Paul Godfrey Boxer, akiwemo Faruk Shikalo. Kwa Faruk kama imeleta utata hivi, Faruk ana kiwango kizuri sana, lakini amekuwa akiwekwa nje na Metacha Boniface Mnata. Inaweza ikawa sababu ya yeye kuondoka pale Jangwani.
Moja kati ya vitu ambavyo kwanza tusifu uwepo wa wazaa katika timu kubwa kama Yanga na Simba ni kitu ambacho cha kujivunia zaidi ni uwepo wa Metacha Mnata. Metacha Mnata amedhihirisha kwamba hata ukiniletea pro kutoka nje mimi naweza nikamtoa kwenye reli na nikakaa mimi. Amekuja Faruk Shikalo akiwa golikipa wa timu ya taifa ya Kenya, the Warriors, the heroes of Kenya. Wale jamani hatari sana Kenya. Sisi timu yetu ya taifa ya Tanzania, nikwambie tu ukweli, wametufunga mara nyingi sana, na mtu ambaye anakufunga mara nyingi sana anafanya kila siku ujiulize kwamba humwezi ama ni vipi. Kenya wametufunga mara nyingi sana. Mpira wa Kenya ni mkubwa sana kutokana na ligi yao si bora sana, lakini wana quality players wengi sana. Tunazungumzia kina Joshua Onyango ambao wanakuja kutamba huku, tunazungumzia kina Francis Kahata. Lakini uwepo wa Metacha Mnata umefanya nafasi ya Mkenya Faruk Shikalo kuwa finyu sana. So kitu ambacho kinamkosti Faruk Shikalo kutocheza mechi nyingi ni uwepo wa Metacha Mnata. Metacha ni golikipa mzuri sana. Yuko vizuri katika kudaka cross, yuko vizuri katika kupanga mashambulizi, kuanza mashambulizi nyuma, lakini yupo vizuri kwenye kuokoa mipira ya mbali, yale mashuti ya mbali. Hana pressure kubwa kama pressure ambayo huwa anayo Faruk Shikalo akiwa Yanga. Kuna kitu anakikosa Faruk. Faruk alikuwa na ukuta mzuri sana akiwa Kenya, timu ya taifa ya Kenya, kina Joshua Onyango ndo alikuwa ukuta wake. So kuna chemistry ambayo ameikosa kule Kenya ambapo alipokuwepo. So ana strength zake, ni golikipa mzuri sana. Ukija kwenye one against one, sehemu ambayo amebaki na forward, anaokoa sana kuliko Metacha Mnata. Yaani ni golikipa mzuri sana, lakini kinachomponza ni yule ni professional player, anakuja kucheza Yanga. Inakuwaje anawekwa benchi na mtu mwingine? Na maana ameshindwa kuwaaminisha Yanga kuwa yeye alikuja kuwa chaguo la kwanza hapa.
Yanga wanao kipa namba 3 ambaye ni Ramadhan Kabwili, amecheza kwa mafanikio, amecheza vizuri na ana muda mrefu pale Yanga hivi sasa. So huenda akiondoka Farouk Shikalo, Kabwili akaja kuwa namba 2, golikipa namba 2 ambaye ndo time yake ya kucheza. Unajua mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao wanalaumu sana kwa nini Kabwili anabaki Yanga, kwa sababu ana talent kubwa. Mimi nilikuwa natamani siku moja nimuone Kabwili akicheza hata Namungo, Kabwili akicheza hata Lipuli, Kabwili akicheza hata Ruvu Shooting, kwa sababu ile ni talent, na endapo atakapopata dakika 90 za kimchezo kila hata mechi 15 tu katika msimu huu, huenda Kabwili tukamwona ameitwa katika timu ya taifa ya kubwa. Na ishawahi kutokea hivyo, Kabwili ameitwa kutokana na aliwahi kucheza pale Yanga akiwa kama golikipa namba 1 baada ya Kindoki kuzingua zingua pale. So Kabwili ni golikipa mzuri, sina shaka sana, lakini kwa sababu tu Farouk Shikalo ni mchezaji wa kimataifa, analipiwa vitu vingi hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya kodi, kwa maana ya kibali cha kuishi, anapewa pesa nyingi sana, lakini anakaa benchi. Hata mimi mwenyewe nisingeridhika kwamba wewe umekutoka nje alafu unakaa benchi. Kwa hiyo ndio maana Simba walikuwaga na magolikipa wawili wa kimataifa, wakamwacha mmoja, wakaja kina Daniel Agyei wale, mmoja akaondoka, mmoja akabaki. Huwezi kaa na mapro magolikipa wawili alafu mmoja pro anakaa benchi, huwezi kabisa.
Sawa bana, tunaona lakini pia Abdulaziz, nikiendelea nasikia kuna kina Juma Mahadhi bwana, nao pia ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana wanaweza wakaachwa dirisha dogo ili Yanga kuchukua wachezaji wapya ili kujiimarisha zaidi. Kuna Pogo Deflay Boxer naye pia nimesikia, lakini Makame msimu uliopita alikuwa anacheza vizuri sana na ni mmoja kati ya kiungo ambaye alikuwa anategemewa sana. Alikuwa akipiga box to box akiwa yeye na Papishi Shimbi, timu ilikuwa inacheza vizuri sana. Lakini this time naona kama kuna viungo wamekuwa wengi sana pale Yanga na kila mtu anafanya kazi yake ipasavyo. Tumekuja kumuona moja kati ya mchezaji ambaye kulingana na mwili wake ulivyo watu walikuwa hawamwamini, na huyu anaitwa Fernandes Carlinhos, yani kiungo pale anacheza namba 10, lakini 9 pia anacheza, pembeni anacheza. Na kama unavyosema ni watu ambao wanaweza kucheza namba tofauti tofauti. Lakini tumeona tena amekuja Mukoko Tonombe, moja kati ya sasa hivi anachukua kabisa sifa ya taifa, sio Mtanzania lakini unakuta wachezaji wa Simba wenyewe wanamuappreciate, wachezaji wa Yanga wanamuappreciate. Kwa so anachukua sifa za taifa zima kwamba yeye ni kiungo bora sana, na kulikuwa na tetesi za kwenda Simba na hapa na pale. Hiyo yote imekuja kwa sababu ya kitu ambacho anakiofa uwanjani. Angekuwa mchezaji mbaya, hata hizo tetesi za kwenda Simba wala tusingezisikia. Anacheza vizuri sana, anatekeleza majukumu yake, japo kuna baadhi ya mechi huwa naye anazidiwa kama mwanadamu. Tunakuja unataka kuniambia Abdulaziz kwamba Makame anapaswa kuondoka Yanga kweli?
Swala kwa mimi maoni yangu, tetesi hizo nimezisikia sana kwamba Makame anataka kuondoka, yani Makame nafasi yake ni finyu. Ni kweli nafasi yake ni finyu pale, lakini kwa mimi maoni yangu na Makame ni midfield mzuri sana. Kwa mimi maoni yangu Makame angeendelea kubaki Yanga, japo tetesi zinasema kwamba anaweza kaondoka, kwa sababu nafikiria mtu ambaye anamweka Makame nje ni Mukoko Tonombe. Lakini ukimtoa Mukoko Tonombe, ni nani wa kucheza nafasi ya Mukoko? Napata kigugumizi sana. Kwa hiyo unaona Makame anaweza akafit pale. So kuna vitu tu Makame amekosa, kwa sababu nilimuona Makame wa Mwinyi Zahera alikuwa akiperform sana. Nikimkumbuka Makame wa Zanzibar Heroes akicheza CECAFA Kenya kule, alikuwa ni mtu tofauti sana, alikuwa ni mtu mwingine kabisa Makame. So kuna connection ambayo alikuwa yeye na Fei Toto na Mo Banka. Mo Banka hivi yupo Yanga kweli Mo Banka?
Mobanka kama KMC, Mobanka ashaondoka muda mrefu sana.
Banka ameshaondoka. Ilikuwa connection nzuri sana, alikuwa akicheza Mudathir Yahya, Mo Banka, Fei Toto pamoja na Abdulaziz Makame, timu ya taifa ya Zanzibar. Very fantastic team. Teamwork ilikuwa nzuri sana. Kuna vitu ambavyo Makame akivipata huenda akaja akaboreka zaidi, kwa sababu tunaona kuna watu wanajifunza. Kendrick, umeona uwepo wa Gerson Fraga pale Simba, kuna vitu Ndemla amejifunza, ndio maana unamuona Ndemla sasa hivi yuko vizuri, kwa sababu alipigwa sana benchi. Mukoko Tonombe uwepo wake huenda ikawa somo zaidi kwa Abdulaziz Makame Bui. Kwa upande wa Haruna Niyonzima, kama ulivyosema kwamba ni tetesi, ni kweli Haruna Niyonzima nafasi yake inachezwa na watu wengi sana, kitu ambacho jana tu nilikuwa nakwambia kwamba Haruna akiwepo it's okay, asipokuwepo pia it's okay, kwa sababu hauoni pengo lake. Nafasi ambayo anacheza Haruna Angalia kitu ambacho amekuja kukiofa juzi katika game ya Namungo, Deus Kaseke, ile ndo role ya Haruna Niyonzima. Ukishakuwa na wachezaji watatu wanne wanaoweza kucheza role ambayo wewe unacheza, basi waga kuna kuwa na tafarani kabisa. Na ukiangalia masuala nje ya uwanja, ukiangalia kiwango, ukiangalia umri wa Haruna Niyonzima, huenda akaachwa kwa sababu nafasi yake inachezwa na watu wengi sana. Ukimtoa Deus Kaseke, kuna mtu anaitwa Faridi Musa. Zile ndo nafasi za Haruna Niyonzima. Una wachezaji watatu Kendrick. Una Haruna Niyonzima, una Faridi Musa, lakini pia una Deus Kaseke. Wote wanaweza kuofa kitu kimoja tena kwa namna tofauti tofauti. Haruna Niyonzima si mzuri kupiga cross kama anavyopiga cross Faridi Musa. Hilo nalifahamu pia. Haruna ni mchezaji wa kukaa na mali, kusubiri nani anakuja amwekee. Lakini Faridi ana uwezo wa kupiga. Deus Kaseke anaweza akapiga cross nyingi sana. Tunatambua sana mchango wa Haruna Niyonzima, very fantastic midfielder ambaye amecheza kwa muda mrefu zaidi, lakini umri nao unatutupa mkono Kendrick. Kwa hiyo teteza Haruna it's okay, akiwepo it's okay, asipokuwepo pia it's okay kabisa yani.
Bana, mambo yanakuwa mengi, lakini upande wa pili pia nasikia nao kuna wachezaji pia inabidi wapumzishwe hivi kama wanazingua, kwa sababu Simba inahitaji kufika mbali sana kwenye mashindano tofauti tofauti, hasa Champions League. Ukionekana pale upo tu unachukua mshahara nini, lakini pia namba upati, inakuwa kigugumizi. Nimesikia tena panga pale litapita. So hiyo mimi naomba tuiweke kiporo. Next time tutakuja na wachezaji wa Simba ambao inawezekana kwa tetesi.
Kuna kina Paul Godfrey Boxer, mtu ambaye amekuja kupokonywa namba na Kibwana Shomari, kijana mdogo kabisa ambaye jina lake kila mechi inavyozidi, kila siku zinavyozidi kwenda ndio jina lake linazidi kukua sana. Kuna mtihani mkubwa sana nao Paul Godfrey Boxer anaweza pia akaachwa, lakini kuna Adeyum
Adeyum Saleh bwana ni msahau.
Saleh anaweza akaachwa kutokana na uwepo wa Yasin Mustafa, bonge moja la mchezaji, bonge moja la beki ambaye anaofa vitu vingi, anaweza akacheza namba zaidi ya moja.
Bonge moja la beki.
Tumeona katika mechi ya kirafiki ya Yanga dhidi ya African Sports ya kutoka Tanga. Alicheza namba 4, aliua yeye na Said Juma Makapu. Bonge moja la connection, unaweza ukadhani kwamba waliwahi kucheza huko nyuma. Yaani huyu ni mchezaji ambaye kweli ukimweka unaona matokeo yake. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana maswali mengi sana ya kumjibu Mwalimu Cedric Kaze endapo atakapoweka uwanjani na kuwapa nafasi, lakini wana maswali mengi sana ya kuwajibu mashabiki zao kwa nini wapo Yanga.
Sawa bana, mimi naomba tumalize hivi. Wewe kwa mfano, wewe sasa inatokea unasajiliwa pale Simba au Yanga, afu unakaa benchi, yani katika mechi 36 au 38 unacheza mechi mbili hivi, unajisikiaje?
Jambo ambalo linaumiza sana kwa sababu kila mchezaji, raha ya mchezaji sio kulipwa mshahara tu. Raha ya mchezaji pia ni kupata game time, kucheza, kwa sababu kila siku unavyocheza ndo unavyozidi kugrow. Sasa kama uchezi, kiwango chako kinakuwa duni sana. Usishangae Paul Godfrey Boxer kwenda kucheza kiwango cha chini kabisa. Benchi linaathiri sana Kendrick. Hamna kitu ambacho kinamwathiri mchezaji kama kukaa benchi kila siku. Ni hayo tu.
Bana Ditram Nchimbi Duma, yeye hayumo kabisa kwenye hiyo list ya Abdulaziz kama dakika moja.
Hayumo kabisa, hayumo.
Na hawezi kuwemo
Hawezi. Kiwango anachokionyesha Ditram ni, unajua Ditram watu wanashindwa kumuelewa. Ditram ni mchezaji ambaye ni wachache sana kuwapata sasa hivi Tanzania. Si kwa sifa anampa nyingi sana, hapana. Ni mchezaji ambaye yupo uwanjani kwa ajili ya kutimiza kile ambacho ameambiwa na mwalimu. Bas, akiambiwa kacheze winga unipigie cross tatu, atafanya hivyo. Ni wachezaji wachache sana wenye kutii amri za mwalimu, wachache mno, akiwemo Ditram Nchimbi. So tumeona ni kipenzi cha mwalimu Cedric Kaze, akimtumia vizuri kabisa, akimwanzisha hata kwenye game kubwa. Si Cedric Kaze tu, lakini hata mwalimu Ndairagije pia Etienne anamtumia katika timu ya taifa. Fantastic player. Ditram Nchimbi anaweza akaja kama gari likiwaka la Dar es Salaam Young Africans, huenda dereva usukani akawa Ditram Nchimbi.
kabisa. Mimi hilo Abdulaziz nakubaliana na wewe.
Gari likiwaka, dereva mkuu anaweza akawa Ditram Nchimbi.
Kwa sababu ukiangalia combination ya Ditram Nchimbi na Sapong kuna kitu unakiona.
Wote ni mafighter, wote wana nguvu, wote wana akili. Ikitokea nafasi ya kupiga cross wanapiga, ikitokea nafasi ya kupiga pasi za mwisho wanapiga, lakini ikitokea wakawa wamejiposition katikati, Ditram ana nguvu sana, lakini ana speed sana, ana uwezo wa kupiga mashuti Vichwa vyake vina athari kubwa sana. So Ditram ni mmoja kati ya wachezaji mimi binafsi na wahusudu sana. Yaani ukiniambia wachezaji wangu bora pale Yanga siwezi kumwacha pia Ditram Nchimbi.
Sawa, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.
Asante.
DX Cross.